Katika mwaka huu wa fedha, na hii ni kwa niaba ya wakulima wa nchi yetu wote, tunakushukuru kwa dhati kwa maamuzi ulioamua ya kutupunguzia gharama za uzalishaji. Umeamua kutoa fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea, na hapa Kondoa kituo cha kuuzia mbolea ya ruzuku kiko hapo mbele karibu na mahakama. Mbolea imefika, mbolea ipo, wakulima wanatakiwa kwenda kununua kwa bei elekezi ya serikali. Mambo mawili ambayo nataka niwaombe wakulima. La kwanza, mfumo wa uuzaji wa mbolea ni mfumo wa kidigitali. Wenzenu kule Kigoma leo wale wakulima waliouza namba zao za siri kwa wafanyabiashara, serikali inakupa ruzuku, inataka ile mbolea ya 140,000 uipate wewe kwa shilingi 70,000. Unachotakiwa kwa kuwa umesajiliwa, una namba yako ya siri, wewe ndio ukanunue ile mbolea kwa ajili ya kuipeleka shambani kwako. Sasa kumeibuka tatizo na nawatahadharisha kwa sababu mfumo unatuonyesha wakulima zaidi ya 20 waliouza namba zao za siri na kuwapa wafanyabiashara wakanunue mbolea kwa niaba yao. Matokeo yake wamefika dukani, wamepewa mbolea, wanafika nyumbani wamekamatwa na polisi, leo wako ndani. Msiuze namba zenu za siri kwa sababu ruzuku imetolewa kwa ajili ya nyinyi wakulima, ili muende shambani mkafanye uzalishaji, muende mkapunguze gharama za uzalishaji, na serikali imewaruhusu kuuza mazao yenu popote pale, msiwe na hofu. La pili, mvua zimeanza katika mkoa huu wa Dodoma, pamoja na miradi ya umwagiliaji tunayofanya. Na mimi nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais niseme, niwaambie Watanzania wenzangu, muda wote kwa muda mrefu matatizo ya kilimo tumekuwa tukiyatatua kwa matukio. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutatua matatizo ya msingi kwa kuwekeza kwa muda mrefu. Tatizo la mbegu, serikali inatoa ruzuku ya mbegu, na mkuu wa mkoa wa Dodoma ameshaleta maombi, na mimi niwashukuru wakuu wa wilaya ya Dodoma. Mheshimiwa Rais, hawa wakuu wa wilaya ya Dodoma fedha zote unazoelekeza kwa ajili ya Block Farm wanaziangalia sana, na washukuru sana wakuu wa wilaya wa mkoa wa Dodoma.